Nitoe wito sasa kwa wafanyabiashara, ni lazima tutimize wajibu wetu. Wajibu wetu sisi ni kuwasaidia kama ambavyo tumefanya, na nyinyi mna wajibu wenu wa kutimiza obligation zenu za kisheria. Moja, mna wajibu wa kuhakikisha wale wanaotakiwa kuwa registered wanakuwa registered. Sasa niseme wazi, mimi sitakuwa na muhali kwenye hili na nimekuwa wazi kabisa, hatutamuonea mtu, lakini hatutampendelea mtu, tutatenda haki. Kumpendelea ni pamoja na yule anayetakiwa kuwa registered alafu unamwacha, mimi sitamwacha. Kumpendelea ni yule ambaye anatakiwa kutoa risiti alafu tumwache, mimi sitamwacha. Lakini mna wajibu pia wa kuhakikisha mnaleta ritani zinazotakiwa kuletwa. Wapo wachache ambao hawaleti. Tumeanza, sheria zinatupa nafasi ya kutoa adhabu kwa watu ambao hawaleti return. Tunatumia busara kuhamasisha, tunatoa elimu, lakini tutafanya kila tunaloweza sasa kwa wale wanaoshindikana tutumie sheria kama zinavyotakiwa kutumia. Lakini mnapaswa pia kudeclare kiusahihi. Wapo baadhi ya wafanyabiashara wachache hawafanyi correct declaration, na moja ya kutofanya correct declaration ni underpricing kwenye mauzo yao. Mheshimiwa Waziri, hili ni kosa kisheria. Unapoenda kununua bidhaa dukani ukitoa 50,000, ukimwandikia mtu 30,000, hiyo ni underpricing. Underpricing ni tax evasion. Tax evasion ni kosa la jinai.
Lipa kodi, tulipe kodi kwa maendeleo Zanzibar.